Kila taifa na kabila na lugha na jamaa, mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi niko pamoja nanyi, mkaihubiri Injili kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa, mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi niko pamoja nanyi. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, muwe na busara na upole, muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana. Taabu yenu kwake siyo bure, timiliza huduma yenu. Na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, muwe na busara na upole, muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana. Taabu yenu kwake siyo bure, timiliza huduma yenu. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Habari zake kila siku, fadhili zake Mungu aliyewaita kwenye giza, paza sauti kama tarumbeta, watoe kwa mtego wa ibilisi, wakatubu warejee kwa Yesu, wokovu uko mlangoni. Habari zake kila siku, fadhili zake Mungu aliyewaita kwenye giza, paza sauti kama tarumbeta, watoe kwa mtego wa ibilisi, wakatubu warejee kwa Yesu, wokovu uko mlangoni. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia.
Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu wapendwa, kwa kuungana pamoja nasi siku hii ya Sabato ya leo ili tuweze tukajifunza neno la Mungu kupitia kwa kipindi cha Biblia Husema. Kwa majina naitwa Elder Moses Ongoro. Karibu sana.
Nami nakusalimu msikilizaji, mtazamaji wetu mpendwa. Mimi kwa jina naitwa ndugu Ofula wa Siaya, nikikukaribisha katika kipindi hiki. Wacha tu muombe Mungu aweze kutuongoza. Baba utupendaye, tunakurudishia wingi wa shukrani. Asante kutuhifadhi hadi wa leo. Bwana, tazama tuko hapa kwa ajili ya mafunzo yako, tunajikabidhi mkononi mwako. Hebu yale yote tutakayonena yasiwe ni yetu, bali yawe yametoka kwako. Hata mtazamaji ambao tuko pamoja nawe, yafanye haya mafundisho kuwa baraka katika maisha yake. Baba, tunakuomba anza nasi hadi tamati, na katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Asante. Tunaendelea na mafundisho yetu. Topic ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kusikiliza na kufahamu. Na chini ya kusikiliza na kufahamu, Yesu amekuwa akifundisha mafundisho mengi ambao wengine wanasikiliza lakini wanashindwa kufahamu, na mwishowe wanapuuza ama wanasema ni mbaya. Sio kwa sababu ni mbaya, bali kwa sababu mtu hajafahamu. Na tumekuwa tukiangalia mafundisho magumu hayo ya Yesu ambao haieleweki vizuri hata kwa wanafunzi wake wakati ule na hata kwa wakati huu. Tukaanza kuangalia fundisho la kwanza, tukaangalia ni ubatizo. Yesu alileta mafundisho haya ya ubatizo, na hata wanafunzi wa kina John the Baptist waliposikia mara ya kwanza walishindwa kuelewa, hata wakasema hapana, hata tuachane nayo. Lakini baada ya Yesu kumfundisha ndiye akaelewa zaidi. Wakina Petro pia walifundishwa habari ya meza ya Bwana. Hiyo tukaangalia meza ya Bwana, wakina Petro akasema hapana, mimi huwezi kunitawadha miguu. Hiyo tukapata katika kitabu cha Yohana 6 kuanzia 41 hadi 66 pale, ambao Yesu alileta mafundisho hayo kuhusu mkate, meza ya Bwana, kula mwili wake, kunywa damu yake na kutawadhana miguu. Na Biblia inasema wanafunzi wake wengi hawakuelewa, wakawachana na yeye, na ndio wengi wakaanza madhehebu tofauti tofauti, ile vitu rahisi rahisi ambao inaenda kulingana na vile wanavyotaka. Lakini wachache walibaki na Yesu ambao wakafuata mafundisho hayo. Na siri ambayo tulipata alikuwa nayo ni kuenda kwa Yesu. Wanapokosa kuelewa, wanakimbia kwa Yesu, wanauliza Yesu swali, Bwana, tueleze mambo hayo zaidi tuweze tukaipata. Na Yesu pia alikuwa anawaeleza. Na hiyo ndio siri ambayo tutakana tuchukue, ya kwamba usipoelewa, rudi kwa Yesu, pitia kwa Roho Mtakatifu atakueleza. Somo la tatu ambao tumekuwa tukiendelea nayo kuanzia Sabato uliopita, ambao pia tunapata ni fundisho la Yesu Kristo, ambao pia inaonekana ni magumu kwa wanafunzi wa Yesu wengi, lakini ni mzuri. Tulianza kuangalia habari hii ya Sabato. Sabato sio neno ambalo lililetwa na dini fulani. Sabato ni neno ambao Mungu mwenyewe ndiye aliyeleta. Ni Yesu mwenyewe ndiye aliyeleta. Sasa ikiwa aliyeleta na akafundisha, kuna wengi ambao walishindwa kuelewa habari hii ya Sabato, wakapuuza, wakaona ni mbaya. Lakini kuna wengine pia wakaelewa, wakaendelea nayo. So tukaanza kuangalia hii topic ya Sabato ambao ni mafundisho magumu ya Yesu Kristo isiyoeleweka vizuri kwa wanafunzi wengi. Sehemu ya kwanza tukaangalia Sabato iliyopita, tukapata introduction, tukapata vile mpangilio ya Mungu anataka tufuate njia gani kabla hatujaelewa habari ya Sabato. Tukapata Kitu muhimu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu na kusoma Biblia, maandiko vizuri, ili tuweze tukaipata. So tukapata jambo kubwa pale ni ya kwamba Roho Mtakatifu, Yesu alisema ya kwamba atakapokuja atafundisha yote, amri zote 10 bila kuacha moja. Na Yesu pia akasema hizo amri Mungu alileta, na hata nukta moja, hata koma haiwezi kuondoka pale katika hizo amri 10. Lazima zifundishwe zote. Hiyo ndio amri ambayo Yesu alitoa. Hiyo tulicapture katika hiyo sehemu ya kwanza ya topic ya Sabato, na tukapata ya Sabato ni moja yao ya amri 10 ambayo Yesu alisema isiguswe. Ikiwa utapata pastor anataka kuigusa hiyo amri, kataza yeye. Ikiwa pengine hata kama ni reverend, hata kama ni bishop, hata kama ni nani anataka kugusa hiyo amri ya 4, kataza yeye, kwa sababu Yesu alisema isiguswe. So hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya topic ya Sabato. Leo tunataka tuangalie sehemu ya pili, kwa sababu tunaendelea. Hii topic ni mrefu, topic ya Sabato ni mrefu, so tutaendelea nayo sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu pengine ikiwezekana. So leo tunataka tuangalie hii sehemu ya pili, tukiendelea na hiyo topic, tuone je, maandiko yanasema nini na Yesu ambao ni Bwana wetu anafundisha nini kuhusu hii topic ya Sabato. Asante mwalimu, tuangalie sasa.
Asante kwa utangulizi huo umetoa. Mtazamaji, tukiwa na somo la Sabato, niko na mafungu kadhaa ambayo nitayasoma ili yaweze kutuongoza. Unapata mmoja wapo ya mafunzo ambayo yamekuwa shida au tata sana kuelewa ni hili funzo la Sabato, na hiyo imefanya watu wengi wameanzisha siku zao ambazo wanaziita ni Sabato, na hata wengine bado hawajaelewa kabisa. Unakutana na mtu anasema siku bora iwe siku, lakini tuone maandiko yanasema nini. Nitaanza na kusoma kitabu cha Mathayo 28, aya yake ni ya 19 hadi 20. Hapo Bwana Yesu anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya kitendo cha ubatizo ni nini kinachofuata? Aya yake ya 20, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nataka nitilie uzito katika ile aya 20 ambapo anasema na kuwafundisha kuyashika yote. Hajasema tufundishe nusu, yale yote ambayo aliyafundisha. Na tunapata moja wapo ya mafunzo ambayo alifundisha ni Sabato. Kwa hivyo tutaangalia leo katika sehemu ya pili tuone Sabato inakuwaje na Yesu alisema nini. Pia nitakuelekeza katika kitabu cha Mathayo 15 tuone ni nini kinachofanyika pale. Mathayo 15, tuangalie aya 3. Inasema hivi: akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Hapa ni Yesu alipokuwa na wale Mafarisayo na Wasadukayo, walikuwa wamekita sana katika amri ambazo walikuwa wamepokea kutoka kwa baba zao. Sasa wakiacha ile amri ambayo Mungu maagizo ambayo Mungu alikuwa amewapatia, mojawapo ikiwa ni hili funzo la Sabato ambao tunataka tufunze leo. Nikisonga mbele kidogo katika 8 inasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Yaani hawa watu hupiga tu kelele na hawamheshimu Mungu kwa ile namna ambavyo inatakikana. Yaani mtu unakutana naye anasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, ni kwa midomo tu. Alafu 9 anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Sio maagizo Yesu Kristo yale alitoa maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo wanaendelea zaidi kuwapotosha wanadamu ama wale ambao wako chini yao, wakifundisha mapokeo waliopokea kutoka kwa baba zao.
Asante ndugu Wasea. Hapo tunaona Yesu sasa anapambana na watu wa dini, watu wa dhehebu ambao wameacha Mungu, wanaendelea na ibada.
Naam.
Ibada wanafanya vizuri, tena wanasema Bwana asifiwe. Tena wanasema wanamheshimu Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kingine, hawaabudu shetani, wanaabudu Mwenyezi Mungu. Lakini shida tu ni moja, ni ya kwamba wamewacha amri za Mungu, wanafuata mapokeo yao. Na neno amri moja tu ambao tumeona ya kwamba ilileta tatizo hii ya ibada yao ni mambo ya Sabato, kwa sababu walianza Sabato zao tofauti, ibada tofauti na ile ya Mungu. Na ndio sababu tunapoangalia katika Ezekiel 20 kuanzia aya 18 hadi 20, tunaona kwa sababu Yesu anasema shida hii ilianzia wapi? Ilianzia hapo nyuma, ambao sasa inaendelea hata mpaka siku ya leo zinaendelea.
Ndio.
Ambao ndio sababu tunajifunza hii ili wewe mtazamaji ujue mahali ambao umepotezwa ni wapi, ama uko katika barabara mzuri. Zamani wakati Yesu anakuja, hii shida ilianzia wapi mwalimu?
Tukiangalia katika kitabu cha Ezekieli sura yake ni 20, 18, nitasoma kuanzia 18 hadi 20. Inasema hivi: kisha nikawaambia watoto wao jangwani, msiende katika amri za baba zenu, wala msizishike hukumu zao, wala msijitie unajisi kwa vinyago vyao. Unaona, hii ni sauti ya Bwana ndio inazungumza, na inazungumza kwa akina nani? Wana wa Israeli ambao mwanzoni walikuwa wamezishika amri za Mungu vilivyo, lakini walipokuwa katika safari ya kwenda Kanaani wakapita kando, wakaanza kufundisha mafunzo ambao walipokea kutoka kwa baba zao. Na katika 20 inasema 19, mimi ni Bwana Mungu wenu, endeni katika amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzitenda.
20.
Hapa ni Bwana anatoa agizo kwamba tuweze kuenenda katika amri zake na kuzitenda. 20, mahali ambapo sasa nazungumzia Sabato. Zitakaseni Sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Naona hapa wana wa Israeli walikuwa wameanza ibada zao kando kabisa na zile ibada takatifu ambazo zilitakikana kufanywa siku ya Sabato. Na ndio Mungu akawaambia kwamba waweze kuzishika hukumu zake na kuzitenda, Sabato ikiwa ni mmoja yao.
Sasa hapa ndugu Wasea pamoja na mtazamaji, hapa tunaona Mungu sasa anakataa mambo ya sheria ambayo imeletwa na baba zetu. Sasa wewe ukiwa ni mtoto, mimi nikiwa ni mtoto, haitakana nitafute dini ya baba yangu ama amri za baba zangu. Inatakana nitafute amri za Mungu.
Ndio.
Na hapo ameongeza ya kwamba moja yao ya amri ambayo alileta shida kubwa ni hiyo ya Sabato. Yeye alileta Sabato yake ya siku ya saba, alafu Waisraeli hapo katikati wakaanza kukopi zingine kutoka kwa watu wa mataifa, wakaeleta, wakawacha amri za Mungu. Sasa hiyo ndiyo ikaleta tatizo mpaka Yesu anapokuja anapata Wayahudi bado wameshikilia hizo amri za baba zao waliokopa kutoka kwa watu wa mataifa, wakaingiza ndani, wakawacha amri za Mungu. So katika hii topic ni muhimu kwa sababu Mungu anasema unapowacha hiyo amri ya nne ya Sabato na unaanza ingine, basi utakuwa na ibada ndiyo, lakini Mathayo 15 imesema hiyo, anasema unamwabudu bure. Sasa inatakana kumwabudu Mungu katika ile ibada ambayo Mungu amekubali ya kwamba unaifuata amri zake. Na tunapoangalia hii amri ambayo imeleta tatizo ya Sabato, hiyo lazima sasa uifuate vile Mungu alivyoleta. Pengine kwa sababu tumekuwa na hii tatizo ya dini, madhehebu wameleta sheria tofauti tofauti, zingine wanasema mimi nilipata baba yangu akifuata, mimi nilipata mama yangu akifanya hii. Sasa Yesu alipokuja, yeye alitoa tangazo gani? Ndugu Wasea?
Asante sana. Kwa wale ambao pengine wameona ili funzo la Sabato kwao imekuwa ni shida kuielewa, na ndiposa wakashika. Unakuta mtu anasema mimi nilizaliwa katika dhehebu hii na hawezi kutoka. Jiulize kama hiyo dhehebu ni ile ambayo Yesu alituachia. Hata ikiwa ni hivyo, Yesu anasema nini kama hatujaelewa? Twende moja kwa moja katika kitabu cha Mathayo 11, taanza kusoma 28. Yesu anasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hivyo hapa Yesu anatushauri ile mizigo yani ya kutoelewa Sabato ni nini. Anatuambia twende kwake tujifunze, na atatufunza. Kisha hiyo Sabato ambayo tunaona ni haieleweki, ataiweka kwa njia rahisi na itaweza kueleweka, na tutaweza kutenda ama kutii hiyo amri vile anavyoitaka.
Pengine ndugu Wasea, hapo Yesu sasa ametoa tangazo kwa watu wote wakuje wajifunze kwake, wakuje kwa shule yake, kwa sababu tumepata shule ya dini imeleta mafundisho zingine tofauti. Wameleta amri ambayo sio ya Mungu, wameleta siku za ibada ambayo sio za Mungu. Sasa Yesu anasema wachane na hao, kwa sababu hiyo alisema katika Mathayo 15 aya 15 ya kwamba wachane na hao ambao wameleta amri zingine tofauti, mfuate mimi sasa. Na anasema ya kwamba sasa mzigo yake, yani nira yake ni nyepesi, sio mzigo. Sasa hii kitu ambayo ni nyepesi ambayo sio mzigo ndio ipi? Tunapoangalia katika Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 5 aya 3, hapo pia anatuambia ile mzigo ambao ni nyepesi, sio mzito, sio mzigo. Ni nini hii ambayo maandiko yanasema sio mzito? Sio mzigo kwako?
Waraka
Waraka wa kwanza Yohana 5 aya 3. Kwa sababu Yesu amesema katika Mathayo 11, njooni kwangu mjifunze kwake mtapata pumziko, na ile mzigo yake nyepesi.
Ni waraka wa kwanza wa Yohana 2:3
5 5 5 aya 3.
5 aya 3 inasema hivi: kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Yes.
Ndio.
Sasa hapo amesema amri zake sio nzito.
Si nzito.
Hata moja yao ni Sabato. Unajua watu wengi wamekimbia wakitoroka Sabato wakisema hiyo ni mzito, hiyo ni mzigo, sisi tunataka kuwa huru.
Ndio.
Amri za Mungu pamoja na Sabato zake sio mzito.
Mwingine anasema bora siku.
Bora kwa sababu wameona ile ni mzito. Lakini Yesu amesema njoo kwake atakupatia ile yake.
Ndio.
Na tulipata ya kwamba Yesu amesema ya kwamba yeye pia ako na Sabato yake. Kwa sababu yeye ni Bwana wa Sabato.
Ndio.
Sasa ukija kwake anakupa Sabato yake ambayo sio nzito.
Sio nzito.
So tumeona kama Yesu amesema tuende tujifunze kwake mwalimu. Je, wanafunzi waliendelea kufundisha watu hiyo njia hiyo hiyo ya kufuata example ya amri za Mungu?
Wacha tuone kama wanafunzi waliweza kuzingatia baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Tunapata katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana hiyo hiyo ambayo tumesoma, akisema ya kwamba amri zake sio nzito na tukizitii huko ndiko kumpenda. Na katika hicho kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 2, taanza kusoma mstari wa 3 hadi 6. Inasema hivi: na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Kwa hivyo ukitaka kumjua Yesu vizuri, shika amri zake. 4, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. 6, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Unaona katika aya 6 nasema Yule anayesema amekaa ndani yake, anasema inampasa, yani inambidi vile Yesu alivyotembea na yeye pia aweze kutembea vile vile alivyoenenda. Na mmoja hapa ambao Yesu aliweza kuyashika ama kuyatenda ilikuwa ni kuwa na ibada siku ya Sabato.
Ndugu Wasea, hapo kuna wanafunzi wa Yesu wanafundisha, wanasema kitu fulani ya kwamba yeye anayesema anamjua, kushishika amri za Mungu ndio kumjua.
Ndio. Kumjua.
Sasa unaona hapo inaenda sawasawa na ile Ezekieli 20 aya 20 ambayo tulikuwa tumesoma, ambao Mungu anasema zishikeni sabato zangu ndiyo mtajua ya kwamba mimi ni Mungu Bwana wenu.
Ndio. Wenu.
Unaona?
Ndio.
Kwa sababu Yesu alisema yeye ni Bwana wa Sabato. Unapozishika hiyo sabato yake ndio itasemekana ya kwamba unamjua huyo Yesu Bwana wa Sabato. Sasa katika hii Yohana wa kwanza 2 aya 3 hadi 4 hadi 6 pia inarudia hilo jambo ambao Yesu alisisitiza ya kwamba ukizitii amri zake basi wewe ndio unatangaza ya kwamba unamjua. Unaona? Sasa hapa ikiwa Biblia inasema mahali ambapo Yesu ako hapo ndio utaifuata. Yaani ukitaka kusema wewe uko ndani ya Yesu, unasema Yesu Bwana asifiwe.
Ndio.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lazima ufanye vile vile Yesu alivyofanya.
Alivyo. Ndio.
Sasa Yesu je, yeye pia alizitii hizi amri ama yeye anafundisha watu lakini yeye hazifuati?
Tuone kama, kwa sababu yeye ndio mwenye amri, tuone kama yeye aliweza kuzitii. Mtazamaji mpenzi, tuangalie katika kitabu cha Yohana 15 aya yake ni ya 10. Yohana 15
Sasa hapo mtazamaji, ndio tunataka tunafuata, kwa sababu Yesu anasema njooni kwangu mjifunze kwangu, alafu mfuate example yangu. Sasa kuna kitu ambayo Yesu mwenyewe anasema anaifanya na anataka wafuasi wake pia wafuate. Sasa katika hiyo Yohana 15 kuanzia 9 hadi na 10
15 inasema hivi: kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi. Samahani. Kaeni, anasema kaeni katika pendo langu. 10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Aha, kumbe ili Yesu aweze kutupenda lazima tushike amri zake. Na anasema yeye vile alivyozishika na aliweza kukaa katika pendo la Baba yake ambaye ni Mungu. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe aliweza kuzishika hizo amri za Mungu, moja wapo ikiwa ni hii Sabato ambayo tunajifunza hivi leo.
Mwalimu, tunaona ya kwamba jambo ambao Yesu anaposema anazizika amri za Mungu na sisi pia tuzizike hizo amri.
Ndio.
Neno kuu ambao tumekuwa tukijifunza Yesu akisema ati zote, yeye amekuwa akitumia neno zote.
Ndio.
Amri zote ni 10 zote, na usitoe koma ama usitoe nukta ama moja usitoe.
Wala nukta.
Ndio sababu unaona ya kwamba tunapojifunza hii amri ya Sabato, wengi wamefikiria, wameelewa ya kwamba amri ya Sabato zilikwisha msalabani. Sasa Yesu alipokuja akaiondoa, akaimaliza. Na Yesu anasema msidhani ya kwamba nilikuja kuondoa hiyo amri ya Sabato. Hiyo tulisoma katika Mathayo 5 aya 17 hadi 19. Usidhani ya kwamba Yesu alikuja kuondoa amri ya Sabato. Sasa hapa Yesu anasema yeye Mungu amempenda kwa sababu anazizika amri za Mungu. Na sisi pia tukitaka Mungu akutupende lazima tuzizike amri hizo za Mungu zote pamoja na Sabato. Sasa ikiwa ndugu Wasea, Yesu anasema amezika amri za Mungu, moja yao ikiwa Sabato, je, alizika hiyo amri ya Sabato?
Ndio. Wacha tuone Luka 4:16. Luka 4:16 inasema hivi. Hapa ni baada ya Yesu kujaribiwa. Inasema hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akasimama ili asome. Inasema siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Yaani sinagogi ni kanisa, eh? Na sehemu ya pili inasema kama ilivyokuwa desturi, yaani ni kitu ambacho alikuwa anakitenda,
Yeah. Kama Bwana wa Sabato.
alikuwa amezoea. Kwa hivyo Yesu aliweza kutii hiyo amri ya Sabato.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, tunaenda hivi polepole ili tuweze tukajua ukweli, kwa sababu Yesu anasema sikiliza na kufahamu. Wengi wameisikiliza hii habari ya Sabato, mafundisho ya Sabato, lakini hawajafahamu. Na usipofahamu, mwisho wake utaipuuza na kusema ya kwamba hiyo ni kama kuabudu siku tu, hiyo ni kama kunini. Ndio sababu tunasema ya kwamba kuna wengi, ikiwa kuna rafiki ambao unajua ya kwamba hajapata hii, yeye pia umwalike asikilize, ili kama kuna swali aweze akauliza ili afahamu, kwa sababu usipoelewa mafundisho hayo itakuwa ni tatizo. So tumeona ya kwamba Yesu pia ametii amri za Mungu zote 10, ya ikiwa moja ya 4 anaenda anazishika amri ya Sabato akipumzika siku ya Sabato. So kitu ambacho tunataka tuangalie, baada ya Yesu kufa na kurudi mbinguni, je, wanafunzi na kanisa iliendelea baada ya wakati ambao mitume wanaendelea kuhubiria ulimwengu nzima? Kwa sababu Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye wote wawe wanafunzi wangu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Yote ikiwa amri hizo zote, ikiwa moja yao ni Sabato. So tunataka tuangalie, je, baadaye kanisa inapoendelea na watu wanapoendelea kuhubiriwa, wanafunzi wakafundisha watu kuzishika amri ya Sabato? Ndugu Hosea.
Naam. Tuangalie kama wanafunzi pia waliweza kushika hizo amri ya hiyo amri ya Sabato. Tukiangalia waraka wa Ibrania 4 katika aya 9 inasema hivi: basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Waibrania,
Yaani kitu ambacho kimebakia kwa watu wa Mungu ni raha ya Sabato. Alafu 10 anasema, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Alafu 11 anasema, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile. Raha gani? Raha ya Sabato. Ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Kumbe usiposhika Sabato ni kama kuiasi. Na tunapata hapa wanafunzi wenyewe waliweza kutii vile Yesu alivyowafundisha na wakashika, wakaelewa, wakafahamu. Kwa hivyo waliendeleza ibada ya Sabato.
Sasa hapa kitu ambacho tunaiangalia hapa, Biblia, wanafunzi wa Yesu hao ni wakina Paulo, wakina Petro. Yesu wa tayari ameenda mbinguni. Nasikiza vile anavyokusii wewe pamoja na mimi ya kwamba imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sasa kitu ambayo imesalia ni kumaanisha vitu vyote imeisha, inaendelea kupotea, inaisha, lakini kitu ambao bado itasalia ni raha ya Sabato. Yesu anasema hata mbingu na nchi itakwisha, lakini raha ya Sabato haitaisha mpaka mbingu na nchi zitakapoisha. So wanafunzi wa Yesu wanarudia jambo hilo ya kwamba imesalia raha ya Sabato. Sasa fanya bidii, kwa sababu alisema mafundisho haya ifundishwe Wakristo wote. Ndio sababu hata sisi tunafundisha Wakristo wote, sio dhehebu fulani.
Ndio.
Hakuna mambo ya dhehebu hapa. Sasa hili ni mambo ya Wakristo, na hata Waislamu pia wamejua mambo hayo katika Korani. Mungu akisema ya kwamba Sabato ilikuwa ni ya amri za Mwenyezi Mungu. Sasa kitu ambacho tumeangalia pale ni ya kwamba fanya bidii wewe pamoja na mimi tuingie katika hiyo raha ya Sabato, ili tusije tukaanguka, kwa sababu usipoingia katika hiyo raha ya Sabato utaanguka. Lakini sasa unaporudi nyuma katika hiyo kitabu cha Waibrania, kuna shida. Kuna watu wawili wanasikiza habari hii ya kuingia katika raha ya Sabato. Kuna yule ambaye anasikiza na anaongeza na imani, lakini kuna yule ambaye anasikiza anapuuza. So mstari wa 3 na 4 hiyo hiyo Waibrania hiyo 4 Mstari wa 3 na 4 inasemaje? Waibrania 4 aya ya 3 na 4. Hapo unapata ya kwamba hii habari hii ya Sabato ya Bwana, raha ya Sabato. Hapo tunaambiwa ya kwamba kuna wale ambao walisikiliza lakini hawakuiongeza na imani.
Katika kitabu hicho cha Waibrania 4 mstari wa 3 na 4 inasema, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Alafu 4, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote.
Asante. Hapo nyuma mstari wa pili ndio nafikiri alikuwa anasema kwa wale sisi kuna wale walisikia lakini hawakuchanganya na imani.
Na imani ndio.
Sasa kuna wengi ambao walisikia habari hii ya kuingia katika raha ya Sabato lakini hawajachanganya na imani. Sasa hawaingii.
Wacha nikusomee huo mstari wa pili inasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
Yes.
Lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Unaona sasa mtazamaji, hii habari kuna wengi ambao wanasikiza hawachanganyi na imani. Wanasema tu hiyo ni kuabudu siku. Siku ni siku, bora imani. Sasa mwisho wake hawaingii katika hiyo ahadi ya Bwana. Ndio sababu unaona tunapojifunza hii ni kitu inatufundisha nini kuhusu hii amri ya Sabato. Imesalia raha ya Sabato, na anasema ingia kwa sababu Mungu mwenyewe alipumzika siku hiyo. Kwa sababu Mungu alipumzika kwa siku hiyo, watu wake pia lazima wafanye hiyo tabia. Pengine jambo hili linasisitishwa sana na wanafunzi katika Yohana wa kwanza, ile mahali tumesoma 2 aya ya 3 aya ya 6, ya kwamba mtu ambaye anasema anamjua huyo Bwana wa Sabato. Ukijua Bwana wa Sabato lazima uenende vile Bwana wa Sabato alivyokuwa anaenenda. Sasa unaona ya kwamba lakini usipoenenda vile huyo Bwana wa Sabato anaenenda, basi haumjui. Tunajidanganya.
Katika hilo kusisitiza aya yake ya 6 inasema, yeye asemaye ya kuwa na kaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yaani ukisema Yesu yuko ndani yako, wewe uko ndani ya Yesu. Unasema sijui uliokolewa na Yesu. Sasa je, unashika amri zake, moja wapo ikiwa ni Sabato? Ndio.
Pengine ndugu Wasea, tumalizie sehemu hiyo na Yohana 12 aya 26, ambao pia Yesu anasisitiza jambo hili ya kwamba ukiona mahali Yesu ako lazima upatikane pale. Ukiona kitu ambayo Yesu anafanya, wewe pia kama mtoto mdogo ujifunze ufanye hiyo. Ndio sababu tulianza Yesu akisema ya kwamba njooni kwangu mjifunze kwangu, kwa sababu yeye njia zake inaleta amani na furaha. So chochote ukiona Yesu ameingia mahali fulani, ingia pale. Ukiona amepitia njia fulani, pitia pale, utakuwa safe. Sasa hiyo Yohana anasemaje mwalimu?
12:26 anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Naam.
Sasa unaona hapo Yesu anasisitiza na kwamba mtu akimtumikia, ikiwa unasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
Yeah. basi atakuwa hapo na yeye pia.
Na tumeona Yesu katika Luka 4 akiwa wapi?
Luka 4
16. Hapo tuliona Yesu akiwa wapi?
Alikuwa katika sinagogi na ilikuwa ni siku ya Sabato. Ndio.
Na amesema hiyo kwa sababu yeye ni Bwana wa Sabato.
Yeye ni Bwana wa Sabato.
Sasa ikiwa yeye anapumzika na amewacha kazi zake siku ya Sabato, siku ya Sabato, mtumishi wake kwa unamtumikia wewe pia utapatikana hapo hapo katika kanisa siku ya Sabato.
Ukiwacha kazi zako ukimtumikia Bwana wa Sabato. Na je, ndugu Wasea, wanafunzi pia baada ya Yesu kuenda mbinguni, makanisa zimezaa kila pahali. Unapoenda Warumi, unapoenda wapi, makanisa zimejaa pale. Je, wakina Petro walikuwa wanafanya nini? Walikuwa na ibada gani?
Wacha tuone Petro, samahani, Matendo ya Mitume 16. Kama kina Petro pia waliweza kutii hii siku ya Sabato. 16, 12 hadi 13 inasema hivi. Na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. 13 inasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Unaona hapa ni kina Petro wakisafiri wakitangaza injili ya Yesu, Sabato ikiwa moja wao. Wenyewe walipofika katika huo mji wa Kirumi, ambapo walipata Wakirumi wenyewe walikuwa na sabato zao tofauti na hii sabato ya Bwana. Wenyewe ilikuwa ni siku ya sabato, na wakatoka nje ya lango, yani gate, kusudi wafanye nini? Wafanye ibada siku hiyo. Kwa hivyo wanafunzi waliweza kuitii ama kushika hilo agizo la Sabato.
Mwalimu, tunaona wakina Petro, wakina Paulo sasa wanatii amri za Yesu kusema ya kwamba enenda mkawafanye wote wawe wanafunzi wangu. Wameenda katika nchi ya Kirumi, na mnajua Warumi sio Wayahudi. Warumi hawana Sabato, hawako na Sabato, walikuwa na ibada yao ya Jumapili. Na ndio tunaona ya kwamba alipoenda pale, ikifika siku ya Sabato wanaendelea na ibada yao ya Sabato. Maybe kuanzia mstari wa 19 uone walipoenda Rumi na wakaendelea na ibada ya Sabato, Warumi pia wako na ibada yao Jumapili. Nini ilitendeka, mwalimu?
19 inasema, basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Endelea mpaka 21.
20 inasema, wakawachukua kwa makadhi wakasema, watu hao wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Naona hapa walikazania kwamba hao ni Warumi, lakini walikataa kusikia ile habari ambayo kina Paulo na Sila walikuwa wamepelekea. Sasa kule kukataa, wakakasirika naye vile ambavyo walimtaka kumfanya Yesu. Hawakutaka kusikia wala kuelewa mafunzo ya Yesu, wakawa wanamuinda kwa kila hila. Hapa ndipo tunaona pia kina Paulo na Sila, kwa sababu ya mafundisho yao, wale Warumi waliwakamata na kuwapeleka gerezani.
Sasa hapa tunaona Warumi wanakataa wakisema sisi tu si Wayahudi. Wayahudi wako na desturi zao ya ibada, na Wayahudi wako na ibada ya Sabato, lakini sisi Warumi tuko na ibada yetu ya Jumapili. Unajua Jumapili ilikuwa ni ibada ya Warumi, ilianzia pale. So tunaona ya kwamba ikabidi wachukue wakina Paulo, wakina Petro, wawatwange, wawaweke gerezani kwa sababu wanasema wanachafua miji yetu kwa kuleta desturi. Desturi hii tulisoma Yesu katika Luka 4 aya 16 inasema ilikuwa ni desturi ya Yesu, ilikuwa ni kuenda kanisani siku ya Sabato. Wameenda wakina Paulo wameenda nayo huko Kirumi, wamechapwa. So tunaona ya kwamba kitu muhimu ya kwamba ambao tunajifunza hapa ni ya kwamba kuhusu hii mafundisho ya Sabato, leo ni sehemu ya pili. Tutaingia katika sehemu ya tatu Sabato ijayo. Lakini kitu ambao tumejifunza ni ya kwamba tufuate mahali Yesu ako na siku ya ibada ambayo Yesu amechagua, hiyo ndio siku, iwe siku yako na iwe ndio siku yangu. Lakini tukichagua siku ingine ambayo ni ya Warumi ama siku zingine ambayo imeanzishwa na dini, hapo tutakuwa na taabu. So hapa leo tunaweza kuifikia pale. Sabato ijayo tutaendelea na mafundisho hayo.
Kwa sababu ni mafundisho magumu ya Yesu isiyoeleweka. Ilipoletwa na Mungu, watu walipokosa kuelewa wakaanzisha mambo yao. Wanapoanzisha mambo yao wanaanza madhehebu. Kila mtu na dhehebu yake na mafundisho yake, dhehebu yake na mafundisho yake. Na hiyo inafanya watu wanapotea. Na Yesu akasema, wacheni na watu na mafundisho yao, fuateni amri zangu na sabato zake ndio tuifuate. Kwa hivyo mtazamaji, wacha tukatishie hapo kwa sababu hii ni topic mrefu, na nakuomba kama kuna mtu rafiki ama pastor ambao anakataa mambo hayo, mwalike pia asikilize mafundisho hayo ili naye pia atoe swali. Tunahitaji swali. Usipoelewa, uliza swali na tutafute jibu katika Biblia ili tuweze kuelewa vizuri, tusije tukakosa uzima wa milele. Asante.
Asante. Wacha na tupate ombi. Baba utupendaye uishie juu mbinguni, tulipoanza tulianza nawe. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ya kipekee umeweza kutuongoza katika haya mafundisho. Bwana, ikiwa ni fundisho la Sabato ambalo limekuwa tata kwa watu wako. Bwana, tunaomba uzidi kuwafunulia ukitumia Roho wako Mtakatifu ili waweze kuelewa siku yako ya ibada na pia wapate kukujua wewe u Mungu wao. Bwana, naomba tena uweze kuwabariki hata na watazamaji wetu ambao tumekuwa pamoja nao. Bwana, hebu uweze tena kutupatia nafasi kama hii wakati mwingine tutakapokaa ili tuweze kujifunza zaidi. Bwana, hebu baraka ya kipekee uweze kutunyunyizia hadi wakati mwingine, nikiomba nikiamini kupitia kwa jina la mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Mungu na kubariki sana. Na mafundisho hayo bado unaendelea kupata katika YouTube yetu Biblia Husema Bungoma Central. Ukibonyeza hiyo utapata mafundisho haya yote, na kama kuna swali tuma kwa 0722488993. Hiyo pia ukituma swali tutaipata na tutakujibu. So Mungu awabariki sana wapendwa.
Kila niwazapo moyoni mwangu, jinsi nilivyokombolewa kutoka dhambini,
Moyo unajawa furaha jinsi alivyonikomboa, kafara yake pale mtini imeniweka huru.
Sote tumekombolewa kwa damu yake Yesu iliyomwagika pale juu msalabani. Hatupaswi kuwa na hofu, maana tumewekwa huru. Kwa sauti za shangwe tushangilie, maana Yesu ameshinda. Sote tumekombolewa kwa damu yake Yesu iliyomwagika pale juu msalabani. Hatupaswi kuwa na hofu, maana tumewekwa huru. Kwa sauti za shangwe tushangilie, maana Yesu ameshinda.
Twararuhuse mu maraso ya Yesu yarasesese hayaruguru ku musaraba. Ntabo babodusigaje azayalalishe byose, nimuze dushime tumuhimbaze Umwami.
Muze Umwami.